Dr. Andilile amesema wamebaini hayo baada ya kufanya ziara kwenye maghala mbalimbali ya kuhifadhia mafuta, na amewataka wamiliki wa maghala hayo na shirika la viwango Tanzania TBS kufanya kazi kwa saa 24 ili kuondoa changamoto hiyo.
Tumegundua what was the problem. Kwa mafuta yapo, lakini ile mifumo ya mfano requirement moja kwenda kwenye depo atakiwa mtu dereva anavyoenda, sawa, leseni namba yake ionekane. Lakini mtu anapeleka oda haweki leseni namba ya dereva. Kwa hiyo ikifika kwenye depo ingine, sawa, hawezi kuruhusu mtu apakie mafuta ambayo wanajua hawajui kwamba ana leseni au hana leseni. Na wengine ndio anasema anaenda depo A, akifika depo A anasema umekosea, utakiwa kwenda depo B. Tayari mmeshapoteza muda hapo. Kwa hiyo tumekaa nao na sio hizi depo tu ambazo nimezitaja, lakini tumekaa na wenye depo wote. Ya, na tukienda na hivi tukaanza kusikia kelele si kwamba pembezoni mwa nchi hakuna mafuta wakati mafuta yapo, sawa. Tutahangaika na muhusika. Tukirudi mara pili kutoka kwa tatizo hilo lipo, sawa, tutahangaika na pale lipo point ilipoanzia. Wakithibitika kwamba wanakiuka masharti yao, hatutasita kuwachukulia hatua ikiwemo kuwafutia leseni.
Na hapa akabainisha hatua za kisheria watakazochukuliwa watu ambao watauza mafuta na kununua mafuta kwa vidumu.
Kubeba mafuta kwenye vidumu ni kosa kisheria, na wenye vituo kuwauzia watu kwenye vidumu ni kosa la kisheria. Kwa hiyo na penyewe nitoe onyo kwamba vituo vya mafuta vitakavyodhibitika kuuza mafuta kupitia utaratibu wa vidumu, yule anayeuza na yule ambaye anauziwa wakikamatwa watachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu sheria ziko wazi. Kwa ajili ya maeneo ya vijijini ambayo ndio sababu anasema tunachukua mafuta tunapeleka vijijini. Tumesema licha ya kwamba serikali imehamasisha uwekezaji kwenye maeneo hayo, lakini serikali pia imechukua hatua kwamba watu wa vijijini wafikiwe kwa kuanzisha hii program maalum ya kujenga vituo vya bei nafuu.
Aidha, meli zitaendelea kushusha na kupakia mafuta kama ilivyokuwa awali na si vinginevyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.